Yo man, bado tupo kwenye E News na ni time ya kuendelea kujive like that story kutoka pande za Bongo Bongo. We got Angel Mary, Angel Mary. Yeah. Bana piga story na E News na story kubwa ilikuwa ni kwamba ameachana na muziki, amekimbia kabisa. Story ni nini? Yani kuna kitu gani ambacho kinamkwamisha? Sasa amezungumza kuhusiana na huo mchongo, lakini amesema kwamba kama una kumbukumbu nzuri, yeah, washiriki wengi wa mashindano ya BSS ambao alipatia maarufu yeye, umaarufu wewe tangia kama miaka 5 iliyopita ni wavivu, yani akishatoka kwenye yale mashindano anakuwa ni mtu fulani hivyo ku relax na nini, ndio maana sometimes wanakuwa hawafanikiwi. Amenyosha maelezo zaidi kupitia E News.
Mngeweka mkazo kwenye talent zenu, watu wangeweza kuwatambua. Wewe unazungumziaje kuhusu hiyo?
Let me just, wacha nizungumzie personally kama msanii kwa sababu siwezi kuzungumza kwa wenzangu, sijui wanapitia nini, lakini mimi personally kama kweli mtu amenifuatilia tangu nianze Bongo Star Search mpaka sasa hivi, I think utaelewa kwamba nimetoa, yani nimefanya vitu vingi, nimejaribu kujipush. My first ngoma ilikuwa No Stress. Sikupata support yoyote, lakini kwa sababu ngoma ilikuwa kali na nilikuwa na vision ya video, nikapata sponsorship ya Wanene ya kufanya video. Kwa sababu waliona kazi yangu, walinikubali, wakaona jinsi ambavyo nipo. Na sio video tu, yani hata hiyo video yenyewe inabidi dancing, mavazi, nini nini, ni mimi tu. Nakumbuka nimetoka Bongo Star Search. Sina kazi, bado mimi ni student, natoa pia hela, muda wao kwa kupata madansa, sijui kuwafundisha. So elewa kwamba behind the scene tunajitahidi sana, ndio maana watu wengine wanaacha mziki kwa sababu wana invest vitu vingi, wanapiga kazi sana, lakini mwisho wa siku hamna kitu. Bila promotion haufiki mbali. Unaweza kuwa na ngoma kali, video kali, lakini bado you need promotion. Na hapo ndo management we need, hapo ndo tunahitaji support kutoka fans, sio tu ku criticize wanasanii kwamba hawajitahidi. Yani nikianza kutoa story kwamba behind the scenes jinsi ambavyo tunahitaji mpaka sasa hivi, watu wengi hawezi kaelewa kwa sababu hawaoni. Wana imagine tu kwa sababu umetoka Bongo Star Search, majudges watakusaidia, watu wengi wamekusaidia nini, lakini no, tuna hustle sana tena zaidi. Na kitu ambacho kinafanya tusiende mbele kwa sababu ndio hiyo, tunakosa support, tunatoa kila kitu, tuna sweat, tunafanya hivi, tunaenda huko kwa studio fulani, kwa nini nini, lakini mwisho wa siku ndio hivyo. Miaka 5 sasa hivi nafanya kazi, I mean, nafanya muziki, lakini imenibidi ni hold kidogo kwa sababu nimegundua kwamba natoa sana lakini kitu ambacho napokea ni kidogo, yani hata sipokei kivile. Kwa hivyo inabidi nianze kutafakari ni nini nifanye tofauti, ni nini niongeze, nipunguze ili niendelee kusonga mbele.